Rahmani Rahim. Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihati. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd, nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihuda. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na maswahaba wake, katika kipindi chetu cha leo tutakuwa ni wenye kuendelea kutiririka na nyumba ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Maudhui yetu ni kama maudhui ambayo ilikuwa imetangulia, wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na katika wanawake nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama tulikuwa ni wenye kumuongelea Bi Khadija, tukamuongelea Bi Zainab binti Jahsh, na sasa tutakuwa ni mwenye kumuongelea kwa kiasi kidogo Ummu Habiba, Umm al-Mu'minina al-Muhajira as-Sabira. Ni mwanamke ambaye mwenye kuwa na sifa mbili. Sifa hizo, ya kwanza mwanamke mwenye kuhama, na pili ni mwanamke ambaye mwenye kuwa na subira. Ni nani huyu Ummu Habiba, Umm al-Mu'minina? Hiya sayyidatul muhajjaba, ni Ramla bintu Abi Sufyan bin Harbi. Ni katika watoto wa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika watoto wa babake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba haikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakeze ambaye aliyekuwa na ukaribifu wa kinasaba isiyokuwa huyu, kwamba wake zake wote hakukuwa na ukaribifu wa nasaba isipokuwa huyu Ummu Habiba, Ummul Mu'minina Ramla bintu Abi Sufyan ibn Harbi. Na wala hakukuwa katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba kuna wingi wa mahari kama mwanamke huyu. Huyu ni mwanamke ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama alifungishwa ndoa huyu mwanamke hali ya kuwa akiwa ni Bash, akiwa Habasha asif, na akatolewa mahari na sahibul Habasha. Kwa wakati huo mahari hayo yalikuwa ni dinari 400, na akamwandalia vitu ambavyo vya kumwandalia. Na kwa mwanamke huyu kulishuka aya katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyokuwa maalumu, aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albaiti, kwamba hakika si jambo lingine Mwenyezi Mungu anataka kwenu nyinyi kusafisha nyumba ya ahla albaiti. Na kama vile ambavyo alivyosema Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Na pia vile vile tunaweza kugeuka kidogo kuona vipi namna ambavyo alivyokuwa amemzungumzia mwanamke huyu wema ambao waliokuwa wametangulia. Na katika miongoni mwa wema hao ni Imamu Dhahabi. Imamu Dhahabi yeye ambaye anasema ya kwamba Ummu Habiba anasema kwamba yeye alikuwa mwenye kusifika na sifa hii. Anasema ya kwamba waqad kana li Ummi Habiba hurmatun wa jalalatun, ilikuwa kwa Ummu Habiba kuna heshima na utukufu kwake yeye, kulikuwa na heshima na utukufu kwake yeye.
Wala siyama fi daulatin akhiha, na hasa hasa katika daula ya ndugu yake. Walimakanihi minha, na kwa yeye na nafasi kwake yeye. Qila lahu, pakasema kwake yeye, khalul mu'minin, khalul mu'minin. Mtume sallallahu alayhi wasallama kumuoa kwake Ummu Habiba Ummul Mu'minin kulifuatiwa na tukio ambalo la kuhama kwake huyu Ummu Habiba kwenda Habash na mumewe Ubaidullah ibn Jahsh. Walipokuwa wamekwenda Habash, ambayo leo hii tunayoita Ethiopia, Ubaidullah ibn Habash akapatwa na mtihani au na fitna ya kuritadi kutoka katika Uislamu kwenda kwenye ukafiri. Akaritadi Ubaidullah ibn Habash, na Ummu Habiba ikawa kwake ni msiba mkubwa kabisa kwa mumewe kutoka katika Uislamu kwenda katika ukafiri. Pakakusanyika kwa Ummu Habiba vitu viwili. Jambo la kwanza, palikusanyika kwake yeye ghurba, ambao tunasema ugeni, ugeni ambao kwamba kuwa kwake Ethiopia, kuwa kwake Habash. Na la pili, pakakusanyika tena msiba ambao mkubwa zaidi, kwamba mumewe kurtadi kutoka katika Uislamu kwenda kwenye ukafiri, na pia vile vile kurudi nyuma ndoa, pakawa tena ndoa hakuna. Kwa hiyo Ummu Habiba akapata misiba miwili hii, misiba ambayo ilikuwa ni pigo kwake yeye. Na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya kutambua hali hii ambayo aliyokuwa nayo Ummu Habiba, akatuma ujumbe kwa Najashi ambaye ni kiongozi wa Habash, kiongozi wa Ethiopia, hali ya kuwa akimzungumzia yeye nafsi yake na kumsadikishia yeye kwake yeye kurithi ile hali ambayo aliyokuwa nayo Ummu Habiba, kuiondosha hali ambayo aliyokuwa nayo Ummu Habiba, na kutekeleza wema ya uthibitifu na jihadi ambayo aliyokuwa nayo Ummu Habiba radhiallahu anha. Na hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tukiangalie na kukizungumza, kwamba Mwenyezi Mungu awalaani wale ambao wenye kutia shubha Uislamu, pia vile vile wakawa na hali au na sura ambayo ya kutafuta tafuta njia kutukana Uislamu vibaya, kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumponda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwamba inasemwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alioa mwenye kumuoa ili kuitikia mwito wa matamanio ya nafsi yake na kuishibisha tu shahawa yake, kuyashibisha mapenzi yake. Kwamba imesemwa maneno kama haya na wale ambao wenye kuwa na imani zilizokuwa nyonge, imani dhaifu, kwamba inna Muhammadan tazawaja man tazawaja, kwamba hakika Muhammad ameoa mwenye kumuoa, minan nisai, katika wanawake, ijabatu lida'il hawa, kwa kuitikia yeye matamanio ya mapenzi yake, wa ishbaa lishahawa, na kuyashibisha matamanio yake, Lakini tunatakiwa tuangalie kwamba je, hivi haya ni matamanio? La, hapana. Bali ni kwamba haya au hii ni misimamo ambayo ya mitume ambayo iliyokuwa imefanya kutengeneza ikawa kuna mporomoko watu wa kusujudu mbele ya ukubwa wa hii dini. Ni kwamba tunasema ahadhihi shahwatun ya sada innaha mawaqiful anbiya, kwamba hii ni misimamo ya mitume, misimamo ambayo allati taj'alu almusannif yakhurru sajidan amama udhmatu hadha ad-din, amama udhmati hadha ad-din. Na la kushangaza kwamba katika kisa hiki cha Ummu Habiba na kuolewa kwake na Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kusemwa haya ambayo yenye kusemwa, lakini panasemwa kwamba hakika ya Aba Sufiani pindi ambapo alipokuwa amesikia hii ndoa hii, pamoja na ukubwa wa uadui wake ambao aliokuwa nao na wenye kuhukumiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa waumini, lakini alijifaharisha na kusema kwamba dhaka alfahlu, kwamba huyo ni shujaa, la yaqru unfuhu, kwamba mtu ambaye kwamba ukarimu wake haurejeshwi. Haya ni maneno ambayo anayasema Aba Sufyan au Abu Sufyan baada ya kusikia hii ndoa ambayo inafungishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mtoto wake Abu Sufiani, Ummu Habiba Ummul Mu'minina, ambaye jina lake Ramla bintu Abi Sufiani bin Harbi. Anasema ya kwamba Abu Sufiani dhaka alfahlu la yaqru unfuhu, kwamba huyu ni shujaa ambaye kwamba haparejeshwi ukarimu wake. Na imepokewa kwa Urwa kutoka kwa Ummu Habiba anasema annaha kanat tahta Ubaidullah, kwamba yeye alikuwa chini ya Ubaidullah, wa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawajaha bil Habasha, na kwamba yeye alimuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa Habasha. Yeye mwenyewe Ummu Habiba anasema zawajaha iyahu Najashiyu, kwamba yeye aliozeshwa kule na Najashi. Najashi ndio ambaye kwamba alikuwa ameozesha kumuozesha Mtume sallallahu alayhi wasallam huyu Ummu Habiba. Wa maharaha 4000 dirham, na mahari yake ilikuwa dirham 4000. Wabatha biha ma'a Shurahbil ibn Hasana, na yalitumwa hayo mahari pamoja na Shurahbil ibn Hasan. Wajahazaha, na kuyaandaa, kullahu min indi Najashi, yote kutoka kwa nani? Kwamba yote kutoka kwa huyu Najashi ambaye alikuwa ni mfalme wa Habish. Tukiangalia au tukiwa tunaendelea kuangalia mawqif yake, inasema ya kwamba imepokewa kutoka kwa Zuhri, amesema pale pindi alipokuwa amekuja Abu Sufyani katika mji wa Madina, katika mawqif au nukta ambazo zilizokuwa za kuangaliwa na kuzingatiwa kwa Ummu Habiba Ummul Mu'minin, kwamba kuna hadithi ambayo inaelezwa kwamba ani Zuhri qala lamma qadima Abu Sufyan al-Madina wa nabiyu sallallahu alayhi wasallama yuridu ghazwu Makka, Mtume sallama hali ya kuwa akiwa mwenye kutaka kuipiga Maka. Fakallamahu fi an yazida fil hudna, akamzungumzisha yeye ili azidishe nini, kumpaka mafuta. Falam yuqbalu alayhi, ikawa pakawa Khalidi hapakukubaliwa kwake yeye. Faqama, akasimama. Fadakhala ala ibnatihi, Abu Sufyani alisimama akawa mwenye kuingia katika nyumba ya mtoto wake Ummu Habiba. Falamma dhahaba liyajlisa ala firashi nabii sallallahu alayhi wasallam, alipokwenda yeye katika nyumba ya mtoto wake Ummu Habiba, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili apate kukaa katika kiti cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam, tawati hudunahu, Ummu Habiba hakukubali kwamba Abu Sufyani akalie firash, tandiko la nani? Tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallama, hali ya kuwa yeye kwanza sio Muislamu, na ana nafasi gani ya kukalia tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja ya kwamba Ummu Habiba Abu Sufyani ni babake, lakini ubaba unakuwa unabaki pale pale na utoto unabaki pale pale, lakini kwa msimamo wake ambao alikuwa amesimama nao akasema kwamba hapa hautakuwa mwenye kukaa katika tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyani alipokuwa amefikiwa na tukio kama hili, akamwambia, ya bunayya, e mtoto wangu, araghabti bihadha alfirashi anni, hivi upo tayari kabisa kunitenganisha na hili tandiko kwangu mimi? Amli anhu, hii au haya au hizi ni nukta ambazo ndivyo ambavyo walivyokuwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumheshimu na kutokumfanyia khiana. Walisimama kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isome hii sura picha kwamba leo wewe amekuja baba yako, dada yangu wewe wa Kiislamu, dada amekuja baba yako katika nyumba yenu ambayo wewe upo na mumeo, lakini hicho kiti ambacho anachokalia mumeo ukamwambia kwamba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wewe huwezi ukakaa katika kiti hiki, wewe huwezi ukakaa katika kiti hiki, hali ya kuwa baba yako anampenda na Mtume Mwenyezi Mungu na mumeo unampenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Ummu Habiba na kwa Abu Sufyani baba yake. Bali katika hiki kisa kinasema ya kwamba Ummu Habiba alimwambia Abu Sufyani kwamba bal huwa firashu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba hili bwana ni tandiko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anta mru'u najisun mushrikun, na wewe ni mtu ambaye ni najis, ni mshirikina. Kwa hiyo wewe huna nafasi ya kuweza kukaa sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa, Mtume wa Mwenyezi Mungu tahara. Wewe mshirikina, tena ni najis, kwa wewe ni najis, uweze kukaa kwa katika kitandiko cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ni jambo ambalo lisilowezekana. Faqala ya bunayya, akasema mtoto wangu, laqad asabaka ba'di shar, laqad asabaki ba'di shar, hakika wewe imekupata baada yangu mimi shari. Lakini ikawa kwamba hakuwa mwenye kujali pamoja na maneno aliyokuwa ameambiwa Bi Ummu Habiba Ummul Mu'minina Na Abu Sufyan. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika sura na nukta ya Ummu Habiba radhiallahu anha na baba yake Abu Sufiani, kwamba alimpenda Mwenyezi Mungu kwa ajili ya alimpenda Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu, na akampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumlinda Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhifadhi Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuto kumfanyia khiana, na wao kuwa tayari kupokea mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo anawafundisha ili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakawa wenye kujua Uislamu wao, wakawa wenye kuijua dini yao, wakawa wenye kujua kipi ambacho wanachotakiwa wawe wanakifanya na kipi ambacho wanachotakiwa wawe nacho katika Uislamu, na kwa nyumba yao iwe ni nyumba ambayo yenye kuwa na mfano kwa nyumba za wenginewe. Ni kwamba wake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni wanawake ambao walikuwa wamejifundisha husnul khuluq, tabia mzuri, wakawa wenye kujifundisha subira na kuwa wenye kuvumilia maudhi. Walijifundisha kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuiegemeza nafsi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile walikuwa ni wenye kuathirika na kupenda kheri, na pia vile vile walikuwa na uzuri wa uadilifu na usawa kati yao, na kuwa na rehma, na kuwa na haya, na kuwa na ihsani mzuri, na kuwa na ukweli, na kuwa na ukarimu, na kuwa na unyenyekevu, na kutokuwa na sifa mbaya ambayo sifa ya kujiona. Wapenzi watazamaji wa hiki kipindi cha wanawake nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, haya ni mambo ambayo sisi tunatakiwa tuwe wenye kujifunza na kuyaweka katika nyumba zetu. Ni sawa ni mume, ni sawa mke, kuona ya kwamba kwanza kabisa tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunapenda mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tunafuata haya ambayo tuliokuwa tumeyazungumza, kwamba mtu kuwa na tabia mzuri, kwamba tabia ambazo kama hizi ambazo tulizokuwa tumezielezea, tabia mzuri, kwamba mtu kuwa na uvumilivu na kuwa na uvumilivu katika kupatwa na maudhi, kuwa na tabia mzuri ambayo ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye inatosha. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, kwamba kwa yule ambaye atakayekuwa mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi kwa Mwenyezi Mungu kwa yeye inatosha. Na hivyo ndivyo hali ambavyo ilivyokuwa kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake, kiasi kwamba mpaka ikawa hawampendi mwenye kumpenda isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawamchukii mwenye kumchukia isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyoona kisa hapa nyuma kilivyokuwa kwamba pamoja Ummu Habiba na kutembelewa na baba yake, na sio kutembelewa, kujiwa na ujio ambao aliokuja nao Abu Sufiani, lakini Abu Sufiani akawa kwamba hakupata nafasi hata kukaa katika kikazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Abu Sufiani akajikuta kwamba kikazi hicho hana nacho, hakukaa na hakufanya hivi Ummu Habiba kwa chuki tu binafsi, bali alifanya ni kwa sababu ya kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumpenda kwa ukweli na kuchunga kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama anachotakiwa kwamba awe mwenye kusikilizwa na kufuatwa. Na hivi hivi sisi leo ndivyo tunavyotakiwa tuwe ni mfano wa kuona kwamba umpende mumeo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio umpende mume au umpende mwanamke kwa mapenzi ya matamanio tu ya nafsi, kwamba ni mwanamke mzuri au ni mwanamke ambaye kwamba ana ukarimu, lakini ukarimu wenyewe sio kwa ajili ya dini au sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatusemi kwamba watu wawe wenye kuacha wake zao, bali watu wanachotakiwa watu wawafunze wake zao, na wanawake wajifunze, na wanaume pia vile vile wajifunze kuona ya kwamba nini ambacho wanachotakiwa katika Uislamu, kwamba tabia mzuri, kuishi na wake kwa kuwafunza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaamrisha na kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka kwamba yafuatwe, ili kuwepo na kheri katika dunia na akhera, na pia vile vile papatikane saada, uzuri, wema katika ndani ya nyumba. Kwa sababu leo yatakapokuwa yenye kufuatwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndani ya nyumba panapatikana utulivu. Yatakapokuwa yenye kufuata ambayo Mungu ameamrisha katika nyumba panapatikana utulivu. Utulivu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anausema kwamba yule ambaye atakayekuwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku, waman yatawakkal waman yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu, kwamba mtu ataruzukiwa pasipokuwa na hesabu, ataruzukiwa kwa mengi, utulivu, ataruzukiwa kwa mengi. Kwa hiyo kwa haya, wapenzi watazamaji wa TV Africa, ni kwamba tunatakiwa tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie kwa kweli na atupe mwisho mwema, na pia vile vile tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na hima ya kusoma na kusikiliza ili tubadilike na tufuate kile ambacho kilichokuwa cha haki, na tumwombe Mungu atuepushe na kujiepusha kile ambacho kilichokuwa cha batili, na tumwombe Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki tuifuate, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe batili tuiepuke. Na kufikia hapa, inshallah tutakuwa na muendeleo wa kipindi kijacho, na kwa leo tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.